Kwanza nashukuru, naitwa Aisha Saleh Madoga, ni mgombea niliyeteuliwa kuomba uteuzi kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupeperusha bendera ya Chaumma jimbo la Dodoma mjini. Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa Chaumma wa mkoa, ila ni naibu mkurugenzi wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa Chaumma Taifa. Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kuendelea kuwa sambamba na mimi kwenye safari yangu hii, mwendelezo wa safari yangu huu. Leo nimefanikiwa kuchukua fomu, leo tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2025 nimefanikiwa kukabidhiwa fomu ya kuomba kuteuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kupeperusha bendera ya Chaumma ya jimbo la Dodoma mjini. Kwa hiyo ndo safari yetu imeanza hapa na tunatarajia kesho tutarudisha fomu yetu na ndo siku rasmi ya kufanya uteuzi. Kwa hiyo naendelea kualika kesho tujue hatima ya Chaumma na mgombea wake Dodoma mjini, lakini kuanzia kesho kutwa safari ya mapambano, safari ya harakati na kampeni za Chaumma zitaonekana na tutawatangazia rasmi tarehe ya kuzindua kampeni zetu. Kwa hiyo nimefanikiwa kuchukua fomu kwa ukarimu kabisa na amani kabisa, na zoezi limekuwa very short kama mlivyoona and very clear. Na niwatoe hofu wa Tanzania na kuwaambia, kuwahakikishia kwamba mapambano ya kupiga kura yanaanzia kwao na hatima ya Tanzania ipo mikononi mwao. Tumeshaona maeneo mengi, hatujaanza kufanya chaguzi leo wala jana wala, na CCM niwaambie tu kweli haijaanza kuiba jana wala juzi wala leo, lakini kuna maeneo ambayo tumekuwa tukishinda. Tumekuwa tukishinda kwa sababu kuu mbili ya political will ya Watanzania wa eneo husika, kwa maana ya kwamba wanatoka kwa wingi kwenda kupiga kura, lakini political will hata ya wasimamizi wa uchaguzi wa ndani kwa maana ya mawakala, na political will ya wale wanaosimamia nje. Kwa mimi niseme tu tunahitaji dhamira ya dhati. Tunahitaji dhamira ya dhati. Tumeona vyama vingi vikubwa vya siasa vyenye dola, vyenye kuweza kuingilia mifumo vikiangushwa. Vimeangushwa kwa sababu wananchi wa eneo husika walijitoa kupambana na kupigana. Sio hizi propaganda za siasa. Kwa sababu nyinyi mnafahamu Polepole amekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kiongozi mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi. Wizi wakati unatokea, dhulma, udhalimu wote uliofanyika na Chama cha Mapinduzi siku za nyuma, Polepole alikuwa sehemu yake. Sasa mimi sitaki yani sitaki kwenda kwenye hiyo trap ya kupigana vita ya Polepole kama nilivyosema hapo awali, kwa sababu sijui kwanza anapigania nini, na naamini ni vita kwao ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nitabakia kwenye mstari wangu, nitabakia kwenye imani yangu kwamba tunapaswa tupambane, lakini tunapaswa tuwasukume Watanzania kila eneo, sio Dodoma mjini yake, kila eneo wawe na dhamira ya dhati ya kutoka kwa wingi kupiga kura, wawe na dhamira ya dhati ya kudai matokeo ambayo ni halali, wawe na dhamira ya dhati ya kusimamia kura, kwa sababu tunaonaga mawakala wanahongwaga. Mimi nimekuwa mpinzani kwa muda mrefu, nimegombea hapa Dodoma mjini 2020 kwa tiketi ya Chadema. Mawakala wetu tu wenyewe wanafikaga vituoni, wanapewa hela, wanaondoka. Wasimamizi wa uchaguzi wanapewa hela, wanakubali kura ziingie. Sasa mimi naamini kwamba wizi unafanyika physically, kwa sababu kama wangekuwa wanategemea mifumo ya NIDA wasingekuwa wanaingiza kura za makaratasi zile. Kwa sisi kama Dodoma, mimi kama mgombea wa Chaumma tunaenda kuhakikisha kwamba hakuna kituo hata kimoja ambacho kitakuwa kwenye jimbo langu CCM wanaingiza kura feki. Hakuna kituo hata kimoja kwenye jimbo langu CCM watafanya udhalimu wanaofanyaga. Hayo mambo ya mifumo, kama wanaweza kutegemea mifumo basi wabaki kutegemea mifumo. Mimi naamini hawajawahi kutegemea mifumo. Maana wangetegemea mifumo wasingekuwa wanafanya vitu ambavyo tunavionaga. Nyie mliona wakati wa uchaguzi wa 2024 wa serikali za mitaa, mliona kilichotokea kituo ambacho nilikuwa nasimamia kama wakala. Kwa mimi naamini pale ndo nguvu ya CCM, pale ndo wizi wa CCM ulipo. Na mimi sasa hivi nimejipanga, tuna mikakati ya kuizuia huo wizi wa Chama cha Mapinduzi, wa kuzuia huo udhalimu pale kwenye vituo vya kupigia kura. Naamini kura zinalindiwa vituoni na sio vinginevyo.